إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها الإخوة، روى الإمام البخاري عليه رحمة الله قال عليه رحمة الله: حدثنا محمد بن بشار عن يحيى عن عبيد الله عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص ابن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: سبعة يظلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقات فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. أيضا أخرجه الإمام مسلم في صحيحه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma sayyid al-awwalina wal akhirin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna ar-rasul alayhi salatu wassalam qala: sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Watu aina saba watafunikwa na kivuli siku ya Kiyama, kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwataja aina saba, akasema imamun adil. Wa kwanza ni imamu aliyekuwa ni mwadilifu, wa pili ni washabun nasha fi ibadati llah, na kijana ambaye amekuzwa katika malezi ya ibada. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake unaning'inia kwa kupenda misikiti. Wa rajulani tahabba fillah, na watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, watafarraqa alayhi, na wakafarikiana kwa ajili ya Allah. Wa rajulun da'athu imra'ata dhatu mansibi wa jamalin faqala inni akhafu Allah, na mtu ambaye aliyeitwa na mwanamke aliyekuwa mzuri akamwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, na mtu ambaye aliyetoa sadaqa fa akhfaha, akawa mwenye kuificha ile sadaka anayoitoa, hata la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto ukawa haujui ni kitu gani kilichotolewa na mkono wa kulia. Wa rajulun, na mtu ambaye dhakara Allahu khalian, ambaye amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala akiwa peke yake, fafadat aina, akabubujikwa na machozi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, dhakara Ibn Qayyim alayhi rahmatullah fi kitabihi Rawdatul Muhibbin, anasema ya kwamba innaka idha ta'ammalt sab'atun alladhina yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu wajadtahum innama nalu dhalik bimukhalafati alhawa. Ibn Qayyim alayhi rahmatullah anasema katika kitabu chake hiki Rawdatul Muhibbin mjalladi wa kwanza, anasema wewe ukiangalia hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aina saba ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake, wameyapata hayo ya kuwa chini ya kivuli kwa sababu kubwa ni matamanio ya nafsi zao kuyaweka kando na kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alaina ya ma'shara almuslimin an natadhakkar dhaka almawqif adhim. Ndugu zangu katika iman, ni jukumu letu kuangalia hali iliyokuwa nzito ya siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alkarim, ya ayuha nnas inna zalzalata as-sa'a shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Ndugu zangu katika iman, kwa muumini aliyekuwa na imani ya yaqini atasimamishwa katika mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposomewa aya za namna hii, moyo wake hauwezi kuhimili kwa hali ambayo itakayotokea siku ya Kiyama. La yaslim illa man sallamahu Allah, hawezi kusalimika ila yule ambaye Allah atakayekuwa amemsalimisha. Wala yathbut illa man thabbatahu Allah, na hawezi mtu akahimili ila yule ambaye Mola wake atakayemweza kumsaidia kuhimili hali ya namna hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu, hakika mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo lilokuwa zito sana. Siku ambayo utakaokiona hicho kiyama, yule mwanamke ambaye aliyezaa mtoto wake pamoja na mapenzi aliyokuwa nayo kwa mwanaye, lakini wallahi siku ya Kiyama atamsahau mwanaye. Watadhau kullu dhatin hamlin hamlaha, atazaa kila yule ambaye mwenye mimba mimba yake. Ni hali ya namna gani ndugu zangu katika imani? Watara nnasa sukaran, na utaona watu wamelewa. Wama hum bisukaran, hali ya kwamba hawajanywa mvinyo wa aina yoyote, hawajanywa pombe ya aina yoyote. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu iliyokuwa kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hamjaisoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema yakhrujuna min al-ajdathi kaannahum jaradun muntashir. Hali ya siku ya Kiyama utaona watu watoka katika matumbo ya makaburi, kaannahum jaradun muntashir, kama vile nzige, hawajui wanakwenda wapi, hawajui wanatokea wapi, kila mmoja nafsi nafsi ya Rabbi nafsi. Ndugu zangu katika imani, ni hali ya namna gani siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tuelezea ndani ya Qur'an, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu anamkimbia ndugu yake ambaye alikubali katika huu ulimwengu. Anayemsikia yote anamsemea ndugu yake kwa uovu, yuko radhi amuue, yuko radhi apigane, lakini ndugu yake asalimike na ulimi wake. Lakini siku ya Kiyama mwanadamu anamkimbia ndugu yake. Wa ummihi, anamkimbia mama yake ambaye alikuwa akimfanyia ihsani ya hali ya juu, na baba yake. Wa sahibatihi wa bani, anamkimbia mkewe ambaye amedumu naye katika kitanda kimoja zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 40, anamkimbia siku ya Kiyama. Kila mmoja ya Rabbi nafsi nafsi nafsi, kila mmoja ewe Mola wangu, nafsi yangu nafsi yangu nafsi yangu. Ndugu zangu katika imani, iangalie nafsi yako, Utakuwa kwenye hali ya namna gani siku ya Kiyama? Rawa al-Imamu Abu Daudi alayhi rahmatullah min hadithi Miqdad ibn al-Aswad alayhi radhiyallahu anhu wa ardah anna Rasul alayhi salatu wassalam qala tudna shamsu yawm al-qiyama fi al-khalq wa fi riwaya ala ru'usi al-khalaiq, jua litateremshwa siku ya Kiyama chini ya vichwa vya watu. Fayakunu an-nas biqadri a'malihim fil araq, na watu siku ya Kiyama watakuwa kutokana na jua kuwa kali, kila mmoja atakuwa amefunikwa na jasho nalotoka katika mwili wake kwa idadi ya maamali alizokuwa anazifanya, bihasbi a'malihim, kwa amali ambazo mja alikuwa anazifanya. Faminhum, wako miongoni mwao, fayakunu al-araq ila ka'abayhi, kwa amali aliyoifanya katika huu ulimwengu inafikia mahala jasho linaweza likafikia katika kongo mbili za miguu. Faminhum man yakun ila rukbatayhi, wako ambao waliojisahau katika maisha ya kidunia mpaka ikafikia hali ambayo jasho lao linafikia kwenye magoti. Faminhum man yakunu al-araq ila haqwayhi, na wako ambao jasho linawafikia kiunoni mwao. Faminhum man yakunu al-araq, faminhum yuljimuhu al-araq iljaman, na wapo ambao wanafunikwa mpaka katika midomo yao kwa jasho. Ni hali ya namna gani ndugu zangu katika imani? Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyobainisha hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyokuwa imetangulia, watu aina saba watakaokuwa chini ya kivuli siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hawa watu saba yatupasa tuangalie ni sisi tuna sifa gani.